Karibu mwana BMTV Tanzania tuweze kuangazia juu ya wachezaji ambao wataachwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika dirisha hili dogo la usajili. Hii ni BMTV nami ni Castor Elias, twende sambamba. Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara ikiwa imesimama kupisha ratiba ya michuano ya Mapinduzi pamoja na ile michuano ya CHAN ambapo Tanzania ni moja ya nchi ambazo zinaandaa mashindano haya kwa mwaka huu. Basi vilabu vya Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara hivi sasa vinaendelea kufanya maboresho juu ya vikosi vyao, ambapo Ligi Kuu ya NBC itaenda kurejea ifikapo mwezi wa tatu tarehe mosi. Sasa taarifa ambazo ninazo kutoka katika klabu ya Simba ni kwamba beki wa klabu hiyo Hussein Kazi hayupo kwenye mipango ya kocha Fadlu Davids, ambapo nyota huyo amekuwa haonekani katika michezo mingi ya klabu hiyo, na sasa klabu ya KenGold imeonyesha nia ya kumtaka beki huyo. Wakati hayo yakiendelea, pia klabu ya Fountain Gate nayo pia imeonyesha nia ya kumtaka beki huyo Hussein Kazi kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo. Ikumbuke ya kwamba Hussein Kazi alikuwa kwenye mipango ya Fountain Gate mwanzoni mwa msimu huu, lakini walimkosa beki huyo ambapo akaenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Nao pia wanamhitaji kwa mkopo wa miezi 6. Wakati huo pia kocha wa Namungo Juma Mgunda amefanikiwa kumpata Saleh Karabaka kwa mkopo kutoka Simba kama ambavyo yeye alikuwa anamhitaji. Namungo na Simba tayari wamefikia makubaliano ya kumsajili mchezaji huyo na ataitumikia Namungo hadi mwishoni mwa msimu huu, yani kwa miezi 6 iliyobaki ya NBC ndipo ataitumikia klabu ya Namungo. Wakati huo taarifa nyingine nilionayo kutoka kwa wekundu wa Msimbazi ni klabu hiyo itamwacha mlinda mlango wake Ayubu Lakred katika dirisha hili dogo la usajili baada ya mlinda mlango huyo kushindwa kuonesha kiwango tangu ligi kuu ianze kwa msimu huu, na amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya hapa na pale. Hivyo wekundu wa Msimbazi wameona isiwe tabu na wameamua kumpa mkono wa kwaheri mlinda mlango huyo aenda akatafute changamoto nyingine. Mchezaji mwingine ambaye yupo kwenye mipango ya kuachwa na wekundu wa Msimbazi ni pamoja na Budo Mtale. Taarifa kutoka katika klabu ya Simba zinadai kuwa klabu ya Simba kwa sasa inatafuta winga, ambapo endapo itampata winga huyo basi nafasi ya Joshua Mtale ndani ya klabu ya Simba itakuwa imeishia hapo. Budo Mtale ameshindwa kuingia kwenye vinywa vya mashabiki wa klabu ya Simba pamoja na kocha Fadlu Davids, hivyo wekundu wa Msimbazi wanatafuta mbadala wake ambaye ataendana na kasi ya kocha Fadlu Davids. Kufikia hapo mimi sina la ziada, mwana BMTV, kwa sasa sina la ziada. Uwe na wakati mwema.